Na mpenzi mtazamaji, karibu sana katika Sebule lako la Shangwe. Mimi wako Randalson katika Jumapili nyingine ambayo Mungu ametupatia. Ninayo furaha kubwa sana kuweza kualika mahali hapa ili tupate kuendelea. Leo kama kawaida, tuko naye msanii ama mtumishi wa Mungu kupitia uimbaji, naye si mwingine bali nisingependa kumtambulisha, nampa heshima na nafasi apate kujitambulisha mwenyewe kwa majina. Karibu sana mami.
Asante. Kwa majina, mimi naitwa Mama Alice Oruko. Nimeokoka, Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Natoka kule sehemu za Bamburi.
Amen.
Amen.
Mama Alice Oruko ndiye mgeni wetu wa leo, na mami, karibu sana hapa kwetu Shangwe. Vile tunafanya ni kama mwimbaji unakaribisha mtazamaji wako na piece fulani ya wimbo wako ambao unaupenda zaidi, wimbo ambao unauenzi. So nakupatia nafasi upate kumwimbia tu fupi, hata kama ni verse na chorus hivi, ili mtazamaji ajua kwamba anaangalia mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji. Karibu mama.
Amen. Mwimbaji wangu ambaye anaweza penda kuimba sahihi ni Kuna Jambo.
Karibu.
Amen. Kuna jambo linashangaza sana kutoamini Muumba wako, maana Yesu ndiye mfalme wetu, anatupenda kwa roho yake. Kuna jambo linashangaza sana kutoamini Muumba wako, maana Yesu ndiye mfalme wetu, anatupenda kwa roho yake. Ni haleluya, ni haleluya, ni haleluya, hosana juu mbinguni. Ni haleluya, ni haleluya, ni haleluya, Mwokozi Yesu.
Wow, wow. Huu wimbo tumeucheza sana pa Raia TV. Kumbe mwenyeji wake ni wewe.
Ni mimi.
Karibu sana mam, karibu sana. Tumefurahi kuwa pamoja na wewe siku ya leo na jisikie huru sana katika studio zetu.
Amen. Amen, nashukuru.
Amina. Mama Alice Oruko, tupatie kidogo picha yako ya utotoni, mahali ulipozaliwa na malezi yako kidogo.
Yes. Kwa maisha yangu ama ulezi wangu ni kule sehemu za nyumbani bara, kule sehemu za Kisumu inaitwa Kano Plain.
Oh, Kisumu. Aha.
Sasa huko ndio mahali nimezaliwa. Kazi ya uimbaji nilianza nikiwa tu kwa primary huko huko nyumbani. Sasa kwa primary school nilikuwa nikiimba ile wakati tuko kwa parade, nachagua mwimbaji ambaye anaweza solo nyimbo ndio watu waombe waende kwa madarasa, ama ile siku wao wanachagua Wakristo wanakaa wanaomba kwanza.
Naam.
Pia hapo nilikuwa kama mwimbaji na vijana wengine hapo wanaweza piga desk kama drum set nikisolo nyimbo.
Naam. Aha. So umeanza uimbaji wako umeanzia utotoni tayari.
Nimeanza utotoni tayari nikiwa primary school.
Okay. Aha. Wazazi wako maybe tungependa kuwajua kwa kifupi tu, baba na mama.
Baba na mama walikufa, lakini mamangu ndiye alikuwa mwimbaji kwa Catholic Church, alikuwa mwanakwaya na pia alikuwa anapiga drum set hii moja hii watu wanaweka hapa, unapiga piga hii hiyo
Pole. Aha. Kwa lugha ya kinyumbani inaitwaje hiyo?
hii bull, inaitwa bull.
Ama hujui? Bull. Bull. Thank you. Na nimependa vile umetupeleka kidogo nyumbani. Mama Alice ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Katika familia yetu mimi ni mtoto wa nne.
Wa nne. Mko watoto wangapi?
Tulikuwa watoto 9.
Mulikuwa watoto 9.
Wengine walikufa.
Oh, mmebaki wangapi sasa?
Sasa hii tumebaki wanne.
Kwa hivyo sasa wewe ni kama kitinda mimba sasa.
Akitinda mimba yuko.
Okay. Wewe ulikuwa wa nne.
Mimi nilikuwa wanne. Kuna wengine mbele yangu.
Oh, okay. Okay, poleni sana. Poleni sana. Nilikuwa nataka kuelewa kidogo kuingia katika maisha yako kidogo ya utotoni. Ukristo ulianza namna gani katika familia yenu? As in, utoto wenu ulikuwa namna gani? Mlikuwa mnayashurutishwa kwenda Sunday school ama malezi yenu ilikuwa iko namna gani?
Tulikuwa tunaenda Sunday school, tuseme tu mara moja mara moja. Unajua enzi ile makanisa zilikuwa mbalimbali, hazikuwa nyingi kama siku hizi.
Naam. Naam.
Sasa kwenda Sunday school ilikuwa ni sehemu za mbali, sasa inabidi mnaenda. Tulikuwa tunaenda Sunday school na group ingine wa mtaani pia.
Okay. Na hapo sasa utotoni tayari ulianza kugundua kuna dalili fulani za uimbaji zikiwa ndani yako.
Unajua ukiwa Sunday school bado uko mchanga. Hiyo akili ya kuwaza ya kwamba uko na huduma ndani yako sio rahisi sana vile.
Si rahisi kujua, unaichukulia tu kimchezo mchezo tu.
Kimchezo mchezo. Nikaja nikagundua tu kama niko huko darasa la 4 5 huko.
Aha.
Ndio nikaanza sasa hii uimbaji wa shule.
Kipenzi cha maisha yako?
Kipenzi cha maisha yangu ni mzee wangu Reverend Silas Oruko.
Nilikuwa nataka kumtaja. Nataka pia utuambie jinsi gani mlikutana na yeye, maana najua ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu pia.
Tulikutana tu nyumbani kule bara.
Kule bara. Ehe.
Ndio yeye alikuwa mkaaji wa huku kutafuta huku Mombasa.
Naam.
Sasa venye tulikutana huko nyumbani ndio tukaongea, akarudi Mombasa tena akarudi tena nyumbani, ndio tukapanga hii safari kutoka kwa wazazi, ndio tukaja naye Mombasa.
Naam. Amen. Sasa hivi Mama Alice na mzee Silas Oruko mko na watoto wangapi?
Kwa tuko na watoto wanne.
Watoto wanne. Okay. Na hawa katika wanne wote kuna mmoja ameanza kuiga nyayo zako ama kuna wengine wameshaanza iga nyayo ya baba?
Huyo ndio sasa ni msanii mkubwa zaidi.
Nani huyo sasa?
Shekinah Oruko.
Sekana ni, oh, kwa hivyo ni msichana wako.
Ni msichana wangu, hata nimekuja naye.
Aha. Okay. So ndo anaanza kurithi sasa roho ambayo ilikuwa yako.
Yeye ameridhi kabisa sasa kuniliko.
Kwa viwango vingine tayari anaenda kulingana pia na wakati Mungu amemleta duniani.
Ako kwa kiwango kingine. Ndio.
So ni wewe umebarikiwa sana kwa sababu ya kuwa mama wa huduma na kuzaa pia watu ambao wanafanyia Mungu kazi.
Amen. Wanafanyia Mungu huduma.
Amen.
Amen.
Wazo la kwanza kuingia studio lilianza lini mama? Maana najua maybe ukiwa mtoto ulikuwa tu unaimba ukiitwa uimbe, lakini wazo la kwanza kwenda studio exactly, kama unaweza kumbuka vizuri.
Wazo kwenda studio ni ilikuwa ni nadhani hata haijamaliza miaka 2.
Kwa hivyo si kitambo sana.
Kwenda si kitambo sana.
Okay.
Kuna mchungaji alikuja kutafuta venye anaweza weka nyimbo zetu kwa Skiza Tune. Sasa hapo ndiyo akapata mwelekeo. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Randerson, anaweza msaidia akitaka kuwa nyimbo zetu ama tuonekane kwa runinga ama nyimbo zetu zifike kwa runinga.
Hapo kidogo, mpenzi mtazamaji, Randerson si mwingine, ni mimi peke yangu tu. So ninakufafanulia kidogo ili tuendelee. Endelea mama.
Amen. Hapo ndio sasa tulianza wazo hiyo ya kuja kujulikana kwa runinga hii ya Raia TV.
Naam.
Ndio runinga ya kwanza ambayo naweza sema Mungu ametufungulia njia tukaweze tukaonekana, tukaimba.
Amen. Amina.
Mara ya kwanza nilikuja na huyo msichana wangu msanii kama Shekinah, kama bado mkonyali.
Shekaina. Shekaina kwa nyumbani kabisa.
Sasa leo mimi tu mzazi ndio nimekuja pamoja naye.
Umejitokeza. Ni vyema sana. Ni vyema sana. Kwa hivyo sasa umeandika kama nyimbo ngapi so far? Maana kama ulianza kuimba ukiwa mdogo, najua uko na nyimbo nyingi umeandika tu. Ni vile maybe hazijanakiliwa zote, kama unaweza kuzikumbuka ukadirie.
Nyimbo zilikuwa ziko nyingi.
Ehe.
Maana tulianza 2014, tulianza kama kwaya kanisani. Sasa tulivyoanza kama kwaya, hapo ndio tulianza. Nyimbo hizi zilikuwa zinakuja nyingi. Tuseme tu nyimbo niliandika kama 90. Sasa wakati tulianza mambo ya kwaya, ndio tulianza volume 1 inaitwa Bulldozer. Volume 2 kuna jambo. No, volume 2 ni Farao.
Farao. Ya kwanza Bulldozer, ya pili Farao.
Farao.
Naam.
Ya tatu kuna jambo. Ya nne Jeremiah. Ya tano iko kwa studio tayari.
Wow. Hiyo ya tano ndio inaendelea kupikwa.
Inaendelea sasa, hiyo ni ya Shekinah, mimi nime back up tu nyuma yake kiasi.
Hii ya tano sasa. Okay. Nafikiri nitapenda kuuliza maswali mingi zaidi. Tuanze kwanza na ya kwanza. Ya kwanza umesema ni
Tulianza kama kwaya 2014.
kama kwaya. Title ya album ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni Bulldozer.
Bulldozer. Bulldozer mko maanisha nini? Bulldozer ya kubomoa manyumba ama bulldozer ipi?
Bulldozer, maana kile nilichomaanisha ni kwamba niliangalia nguvu za kitu chochote ambaye naweza linganisha kidogo mwanadamu ajue nguvu ya Yesu Kristo. Ndiposa nilimuita Bulldozer, juu hata ukisikia hiyo uimbaji Tukielekea kumalizia even chorus, anasema Yesu ndiye bulldozer.
Naam.
Yaani anafanya mambo mengi makubwa. Vitu ambayo imeshindikana Yesu anakamilisha. Tuseme kama bulldozer ikipata gorofa, kuvunja hiyo gorofa sio kazi Dakika moja amevunja hiyo gorofa, ameangusha chini.
Ni dakika moja. Ni kweli.
Na ukipeleka hizi tingatinga ndogo ndogo hawezi, inachukua muda. Amen.
Nimependa vile umeleta mifano katika uimbaji na una relate na vitu vya kisasa. Nimependa sana. Na ni kweli bulldozer ina nguvu ukikompare na hizi tingatinga zingine.
Amen. Ina nguvu.
Kwa hivyo hakuna kazi ambayo bulldozer haiwezi ikafanya.
Haiwezi.
Tukienda kwa album ya pili ilikuwa inaitwa Farao.
Inafanya. Farao agonga mwamba. Sasa hiyo ndio Shekinah alikuwa kama kiongozi wa hiyo nyimbo. Tulitunga nyimbo lakini kama nne nilimtungia, mbili alitunga mwenyewe.
Naam.
Juu yeye mara nyingi alikuwa shuleni.
Oh.
Sasa akija akifunga shule ndio tunasaidiana naye.
Aha. Aha. Okay. Kwa hivyo unaonekana umemtrain sana Shekinah mpaka mahali alipo sofa.
Nimemtrain kiasi, lakini naona hiyo kipaji cha uimbaji kiko ndani yake, maana yeye aliimba akiwa alianza kuimba hata kilugha nyumbani na yuko hapa Mombasa.
Kiko ndani pia yake.
Akiwa mdogo hata nursery alikuwa hajaanza. Akiwa na kama miaka 2, miaka 3 alikuwa ameanza kuimba.
Anaimba lugha ya nyumbani. Aha.
Juu wageni wetu wengi wanamjua kama mwimbaji. Wengine wakija saa hii huwa wanauliza kama yule mtoto alikuwa anaimba kwa nyumba yako yuko.
Aha. Lakini amefuata nyayo zako, hata wewe ukiwa mdogo ulianza tangu ukiwa mdogo. Kwa hivyo ni wewe tu hapo, hakuna mahali ambapo labda ni Roho wa Mungu anamuongezea zaidi kulingana na kiwango chake pia.
Amemuongezea zaidi.
Tutarudi tukizungumzia zile albamu zingine zilizobaki, lakini kwa sasa nitaomba tukapumzike kidogo, tupate kopo la maji, alafu tunarudi tuendelee na mahojiano.
Amen.
Mpenzi, usiende mbali, kaa hapo hapo.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika Sebule lako la Shangwe. Mimi wako Randalson, tuko naye mama yetu Alice Oruko siku ya leo katika Sebule la Shangwe. Mama Alice Oruko ni mama yake dada yetu Shekina ama Shekinah Oruko.
Shekinah.
Tumekuwa naye hapa, amekuwa msichana wa baraka sana ambaye anamtumikia Mungu pia kwa njia ya uimbaji. Kwa hivyo alivyo mama ndivyo alivyo msichana wake. Lakini leo tuko na mama mwenyewe katika sebule hii akitueleza kidogo kuhusu safari ya uimbaji na mengine kuhusu maisha yake. Mama, tulikuwa tumezungumzia kuhusu album zako ambazo umetoa, umesema ziko 4 sofa na ya 5 iko njiani. Tumezungumzia kuhusu Bulldozer, tumezungumzia kuhusu Farao Agonga Mwamba, na tunazungumzia ya 4, ya 3 ilikuwa ni kuhusu Kuna Jambo.
Farao. Ya tatu Kuna Jambo.
Kuna Jambo, ni jambo lipi hilo?
Kuna jambo ambaye nilikuwa nimeimba mbeleni.
Naam.
Wajua wengi huwa hawaamini Mungu. Hata Mungu akitenda miujiza, wenye wanapinga ndio huwa ni wengi. Hata ikiwa unamtumikia Mungu, wenye wako na shaka pia wako. Hiyo ndio maana nilimaanisha kuna jambo la nishangaza. Kuna Wakristo wengi hawaamini hata miujiza ambaye Mungu anaweza fanya. Hawaamini chochote ambacho Mungu anaweza achilia ndani ya mtumishi wake, pengine kama uimbaji, mahubiri, kazi yoyote tu ya Mungu. Wapingamizi kama Farao unapata wako ndani wengi. Hiyo ndio maana niliimba kuna jambo linanishangaza. Maana wengi nimewaona, nimeshuhudia. Wengine walikuwa kama marafiki, baadaye wakaja wakanigeukia. Hiyo ndio maana.
Kuna kitu moja nimegundua, wewe ni mchungaji?
Nafanya kazi
Ama kwa vile uko chini ya mchungaji ya Reverend,
nafanya kazi chini ya Reverend Silas.
Maana naona nyimbo zako ziko na zinafundisha, zina mafundisho mazito sana ndani. Nikizifuatilia, nimesikiza zote, karibu zote, na nimeona ziko na utunzi mzuri sana, na utunzi ambao umefaa, na utunzi ambao umekuwa uko na upako ndani yake.
Amen.
So si haiwezi katoka hivi hivi, ni lazima ni mtu ambaye anasoma neno na amekaa katika uwepo wa Mungu mara nyingi ndio anapata utunzi unakuwa namna hiyo.
Amen.
Kuna jambo alafu ya 4 nafikiri ilikuwa ni Yeremia.
Jeremiah.
Jeremiah. Jeremiah yeye ni kitu gani kilisukuma utunge wimbo?
Nilisema venye Mungu anaita hata watoto wadogo.
Naam.
Wanafundisha watu wakubwa. Sasa kipaji ambayo Mungu anapeana vile alivyoita Jeremiah, akahubirie wazee.
Naam.
Wazee sasa inamaanisha maybe kama familia, juu mzee kama ni kichwa ya nyumba. Jeremiah Mungu alivyomchagua, si alikuwa akihudumu, alikuwa anahudumia watu wote, lakini Mungu alimchagua akiwa umri mdogo.
Naam. Okay. Kwa hivyo ni kwamba hiyo ni kuhusia wale watu ambao ni wachanga katika maybe mwito, wakati Mungu amemuita anaanza kutafuta sababu, lakini kumtia moyo wa kwamba anaweza. Mungu anaweza kumtuma pia hata kwa watu wazima, aenda kahudumu.
Hapo ndo niliimba Mungu wa ajabu unanishangaza, ulituma Jeremiah akahubiria wazee.
Mambo kama hayo.
Mpenzi mtazamaji, usikose kuangalia hizo nyimbo YouTube, zina mafunzo mazuri sana. Ukienda hapo kwa YouTube unapatikana kama nani mama?
Shekinah Oruko, nyimbo zote ziko hapo kuanzia volume 1 Bulldozer hadi Jeremiah.
Aha, aha. Jeremiah.
Ziko zote
Mtu akitafuta Shekinah Oruko hapo ataipata kwa YouTube.
ataipata.
Hakikisha umesubscribe, hakikisha umecomment, hakikisha unafuatilia hizi nyimbo moja baada ya nyingine, maana iko na mafunzo mazuri mazito sana ya imani yetu ya Kikristo. Kuna album moja sasa hii inapikwa, tupatie kichwa tu, lakini sitaki tuongee sana hapa kwa sababu tunasubiri kitoka ndo tuje tuiongelee zaidi.
Kichwa jua hapo sasa nilikuwa nao group ya vijana ambao Shekinah ndio kiongozi wao.
Ehe. Naam. Mhm.
Sasa mimi tu as a spiritual mother singeweza kuwaacha wakae peke yao.
Naam. Mhm.
Nilikuwa nakaa nasikiza venye ametunga nyimbo, venye anafundisha wale watoto. Mahali nimeona kuna upungufu, sasa namwambia hapa yafaa mfanye hivi na vitu ambayo yafaa niongeze, nilikuwa nawaambia waongeze.
Mhm. Mwende hivi. Mhm.
Maybe Shekinah yuko hapo, waweza muuliza kutajie hiyo title ya nyimbo yao.
Mhm. Naona ninaona tutapanga safari tena nyingine tumrejeshe Shekinah hapa kwa sababu ya kuweza kuzungumzia zaidi kile kibao ambacho anatupakulia. Najua ni kizuri sana na nyimbo zake ni nzuri sana. Mimi hupenda sana ile I Call on You Jesus.
I call on you, yeah.
Napenda that song very much na huwa sikosi kuifuatilia sana kwa YouTube. Kwa hivyo mama, Mungu azidi kubariki kwa kuweza kumlea pia mtoto katika njia inayofaa.
Amen. Amen.
Nimekusikia tumezungumzia tu kuhusu mafanikio zaidi. Mam, challenges gani unapata kama mhudumu wa uimbaji?
Kama mhudumu wa uimbaji, ya kama mwanamuziki, kazi ambayo huwa ni ngumu ni baada ya kurekodi nyimbo, vile utaziuza ili upate hata pesa ukasonge mbele.
Uimbaji kama mwanamuziki. Mhm. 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 Mhm.
Hapo huwa ni ngumu. Na pia kwa uimbaji, waweza pata kuna waimbaji hata ukiangalia waweza sema huyu ni kweli ana mwito wa Mungu. Uimbaji huu unabariki. Waza wengi kama hao, wengi huwa hawajulikani. Lakini wale ambao wako famous, so long as unataja tu jina la Yesu, hata kama nyimbo iko kivingine, waona sasa hivi wanataja wengine wanataja Sagodi, Buda kwa hizo nyimbo, na hata watu wa runinga wanawekwa kwa runinga sana, wanaona hiyo nyimbo inawaguza.
Mhm. Mhm.
Na wenye ambapo unaweza sema huyu mama ama huyu msichana Mungu amemguza, hata message ambayo inatoka kwa uimbaji inaweza inua mtu mahali. Sasa wajua Mr. Anderson, mahali Sagodi iko kwa Biblia, sijui Buda, wewe ndio sijui father what, vitu kama hizo.
Lakini mam, kuna kitu moja inaweza kuwa maybe hawa wenzetu ambao wanaimba Sagod wako more pushy, as in wako aggressive katika marketing kuliko sisi ambao tunakuwa na ujumbe mzuri. Wajua kuna ile pia mziki ni kama vile Yesu wakati mwingine alikuwa anaongea kwa mafumbo na mifano ya kufanya mtu avutiwe. Sawa? Sasa upande huo maybe unaona kwamba ni upande tunafaa to deal nayo sisi kama waimbaji wa nyimbo za injili nzuri, tuwe pia watu wenye msukumo. Maybe tunakosa msukumo. Ama maoni yako ni yapi hapo?
Msukumo na mafundisho.
Wa kusukuma nyimbo zetu, wa kuweza kuexpose nyimbo zetu. Tumeambiwa kwamba ukiwasha taa huwezi kuweka chini ya meza, lazima uweke juu ya meza ipate kuangazia kila mtu.
Ni kweli.
Sasa sijui kama upande huo mnatia bidii gani katika kusukuma nyimbo zikapate kufikia watu kando na TV.
Amen. Mimi naweza sema hivi, pengine kama mimi ni mzazi, mtoto wangu ni mwimbaji ama mchungaji, niko na waimbaji, vyema pia nisikize nyimbo zao.
Naam.
Mimi kama inaweza bariki watumishi wa Mungu hata kama ni wachache, itapendeza Mungu kuliko tutafute umati kwa kubadilisha majina.
Na tulituma kwa umati mami, tumetuma kwa umati, si ndio?
Ndiyo.
Tuliambiwa tukahubiri injili kwa mataifa. Sasa tusikubali kurudi nyuma ya kwamba tujilimit tu kwa watu wachache. Sijui ni mikakati gani umeweka ama ni mikakati gani umempangia pia msichana ku make sure kwamba hizi nyimbo zinafikia watu as many as possible. Lazima kuna kupanga, lazima kuna mipango.
Lazima kuna mipango, lazima tusikilizane, lazima tuangalie mipango yake na hiyo uimbaji. Vitu ambayo anaweza imba inaweza msongeza wapi. Unajua waweza imba yani nyimbo zako itaguza mtu. Kama wakati ule alikuja Raia TV iliguza watu wengine Tanzania, wakapiga simu immediately, zinawabariki.
Naam.
Sasa ni tuangalie uimbaji inamaanisha nini, vitu ambaye nataka kutaja kama inaweza inua jina la Mungu.
Sasa kama tulitumwa kwa umati ni sawa ndio, lakini vile utakavyotoa messages zako, tuseme sahi kama msichana wangu yule, siwezi nikakubali anibadilishie godi wesa godi na anaimba na anaendelea. Lazima nimwambie hapo toa.
Kwa sababu gani kina Sagodi wanakuwa wengi?
Tunataka
Kwa sababu wanaoimba Mungu kwa heshima hawana bidii ya kusukuma muziki wao. Sijui kama hapo tumekubaliana. Maana kina Sagodi wanakesha barabarani, kila studio wataenda, wa make sure wanapeana, wanaenda kwa makanisa, wanajitoa kwa macrusade for free kwenda kuimba. Je, sisi ambao tunaimba injili iliyo isiyochanganyikana na nani, tunafanya nini kusukuma muziki wetu? I think hapo ndipo pako na swali kubwa, maybe nitakuchallenge hapo. Au akina Sagodi hawana makosa, ni kwamba sisi ambao tunafanya miziki mizuri tukijisukuma tunaweza kufika hiyo nafasi. Ni kwamba sisi hatuendi zaidi ya pale, tukishatoa CD tuna relax, hatuna ile tunaita mikakati ya kuweza kupeleka muziki wetu ama ujumbe. So hapo ni ushauri tu, nitaomba kama itawezekana mkae chini pamoja na msichana kuweza kustrategize, maana nyimbo ni nzuri sana, zinabariki sana, lakini tusibaki tumejifungia mahali, wacha tutoke na tuweze kusukuma zaidi.
Sasa venye tumetoka Raia, sinasukumwa inaenda mbele, ni mmojawapo, lakini kupitia fedha pia.
Umefanya kazi nzuri, ni moja wapo wa njia moja. Ehe, naam,
Waweza tamani yani usonge mbele kwa njia mbalimbali, lakini mapato inaweza zuia watu wengine wasijulikane ama wasisonge mbele.
naam, Okay. Nimefurahi at least kwa sababu tukiwa tunasukuma injili ni lazima tuende na nguvu zote, na najua hizi nyimbo zitapenya, bado ni wakati tu, na zinaenda zikisambaa kwa kudra zake Mungu. Muda si mrefu tutarudia tuweze kukamilisha kipindi chetu, lakini kwa sasa ningekupatia nafasi tupate kikombe cha maji. Mtazamaji, tunarudi na Mama Alice Oruko sasa hivi, usiende mbali, alafu tutaendelea. Mpenzi mtazamaji, karibu sana, karibu sana katika Sebule la Shangwe. Mimi wako Randerson pamoja na Mama Alice Oruko, mama yake Shekinah Oruko, msichana ambaye anaimba na nafikiri tulikuwa naye wiki kadhaa zilizopita huko nyuma kwa mahojiano, lakini leo tuko naye mama yake ambaye pia ni mke wa mchungaji Reverend Silas Oruko. Mama Alice, karibu sana.
Yes, asante.
Karibu sana. Ni challenges gani unapata kando na fedha ya kwenda kurekodi nyimbo?
Kando na fedha,
Yes, ni challenges gani unapata kama mwimbaji?
kama mwimbaji, tuseme kama tumetoa CD, kuziuza ni ngumu.
Naam, kuziuza ni ngumu. Kwa hivyo
Kwa sababu watu wamezoea pirates, wanachukua CD za watu wanaenda wanatoa wanauza 40 40. Sasa hata ukienda gharama mwambie mtu ni 150 200, wanaona ni ngumu juu amezoea ile ya 40 40.
So production na marketing inakuwa kidogo ni hali ngumu.
Inakuwa ni ngumu.
Okay. Ah, ni sawa sawa. Kuna nafikiri mchungaji ana kanisa, mko na kanisa?
Ndio, ndio.
Aha. Iko sehemu gani?
Kwa Mtopanga.
Mtopanga. Okay. Na mnakuwa na nafasi moja ya kutengeneza crusade, ma seminars?
Bado kama ni semina huwa ni kama zetu tu, maybe na wachungaji wachache wachache kidogo tu.
Okay. Na mtu akikualika, kitakualika Mama Alice akuje kwa kuweza kuwahudumia watu, aidha kwa uimbaji, aidha kwa neno. Mama Alice unapatikana?
Napatikana.
Mchungaji anakupa ruhusa?
Ananipa ruhusa.
Ehe. Na mtu hufanya vipi ili aweze kukufikia?
Waweza piga namba mchungaji, waweza piga yangu, hata kwa Shekinah bado pia utanipata, maana tunafanya kazi moja, tuko pamoja kwa nyumba moja, kwa huduma wote.
Utapatikana. Okay. Hizi nyimbo zote ambazo tumezungumzia sasa hii ziko YouTube, kasoro ile ya albamu ya 5 ndio inashughulikiwa. So zote zinapatikana kwa YouTube.
Zinapatikana.
Okay. Maono yako katika uimbaji wako, wachana na upande wa Shekinah, wewe mwenyewe personally ni maono gani uko nayo katika hizi siku zijazo?
Siku zijazo, maono yangu ni maybe vijana wadogo wale ambao hawajaendesha uimbaji ama huduma zao. Waga niko na matamanio niweze nikawa coach, nikawa train pia, niwasongeze mbele. Ndiposa nyimbo zangu nyingi wanaona hiyo group ya vijana, watoto wako.
Sasa kila mmoja pia, yani natamani kila mmoja kama anaweza tunga nyimbo yake, pia tumsaidie aweze kujua vile anaweza panga nyimbo yake, anaweza tunga nyimbo mahali unaona anaweza kosa ama anaweza anguka, unamsaidia hapa, unaweza fanya hivi.
Mm. Mm. Naam. Mm. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wewe kama ni mtu ambaye unapenda kuingia katika ulimwengu wa uimbaji, Mama Alice yuko hapa kwa sababu yako. Nafikiri amejitolea kuanza kusaidia vipawa vinavyoinuka kuweza kuimbia Mungu katika utakatifu na heshima. Maana amesema hiyo masagodi sagodi Buda hiyo, sioni kama ni lugha ambayo inafaa ama lugha ya heshima kwa muumbaji wa mbingu na nchi ambaye akikohoa tu dunia inasimama. Kwa hivyo ni vyema sana tuanze kukaa kwa line tukimsifu Mungu katika heshima na kumwabudu katika heshima zote. Kuna mtu anatamani kuwa kama wewe mami, ameona wewe mami amenibariki sana, wako suppose kufanya nini?
Unajua waimbaji ni wengi, anaweza tafuta mwingine ambaye anaona inambariki, na hata kama ameona yangu pia inambariki, lakini tafuta, tunasaidiana tu kwa mawaidha, vile yeye pia anaweza songa mbele.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Na ni ushauri gani unapeana mtu ule ambaye anataka kwanza? Maana kuna hatua fulani lazima mtu aanze kwanza, ndio umuongezee. Ni kitu gani unaweza ushauri mtu akitaka kwanza anahitaji nini na nini, kitu ambacho kiko very practical?
Oh, sasa kiupande wangu kama mtu anataka maybe kujua mambo ya uimbaji, si lazima pengine title yake iko.
Naam. Mhm. Naam.
Anaweza kuambia mimi nilikuwa napenda nyimbo yangu ianzie hivi iwe hivi.
Mhm. Mhm.
Sasa anaweza kukuimbia ama kuambia venye amepanga hiyo yake, ukiona mahali kuna kasoro, unamwambia hapa yafaa iwe hivi.
Mhm.
Hivyo ndio umemsaidia. Maana ukimwacha pengine akiweka mengine ambayo haifai, ni wewe ndio umempoteza juu alikuja kwako apate msaada kwako.
Mm. Naam. Mwelekeo. Ni kweli kabisa, ni kweli. Na tangu uanze kuimba ama tangu uanze kufanya huduma hii mama, ni kitu gani kimekufanya uudhike ama ni ushawahi kuudhishwa na kitu gani tangu uanze huduma?
Tangu nianze huduma.
Mm, mm. Katika tu safari yako ya hii huduma, kuna kitu maybe ukafika mahali ukaanza kujuta, I wish kama ningekuwa na nafasi ningeachana tena kuimba kabisa.
Vitu. Okay, kama kuna kitu iliniudhi, tuseme imekaa huko 2014 tulianza kama wakwaya.
Mm. Naam.
Lakini unajua sasa maelewano, mkielewana mfanye hii, unaona group ingine hawataki, wengine hawafanyi vile, mnataka muelewano, wapata wachache wanafanya, wengine hawafanyi.
Mm. Hapana.
Sasa ile kazi mlikuwa mmepanga haiendi sawa.
Mhm.
Sasa ilibidi hata hiyo ilianguka mpaka 2016 ndio tukaanza tena.
Mm.
Sasa nilianza na wachache, wengine ambao saa hii tunaendelea nao.
Mm. Mhm. Okay. Sasa lakini mnaendelea vizuri.
Maelewano. Tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu kwa kiwango chochote tumefika.
Amen. Amen. Amen.
Tumemgharimu Mungu.
Amina. Na ni kitu gani ambacho unafurahia sana katika tangu anze safari ya uimbaji katika huduma yako?
Amen.
Ni kitu gani unasema, hii kitu kirudia, mimi niko tayari kumfanyia Mungu kazi tu, bora tu nakumbuka kitu fulani Mungu alikutendea kupitia huduma yako?
Kitu ambacho inaweza kunifurahisha,
Mm.
mimi unajua nimetoka kwa familia maskini.
Mhm.
Sasa kule Mungu amenitoa, pengine wenye walikuwa wametudharau sasa hivi wanaweza jua ukuu wa Mungu.
Mm. Mungu yuko.
Maana enzi zile wakati ule maisha yetu ilikuwa mabaya, kula, kuvaa haikuwa ya kupendeza.
Mm. Mm. Kwa hivyo Mungu kuna vile anatoa mtu mahali na anampeleka mahali.
Mungu anatoa mtu mahali, anampeleka mahali.
Amen. Amen. Katika hizi nyimbo zako zote najua kuna moja tu, hiyo moja yani moyo wako uko hapo, ikiimbwa tu utasikia kubarikiwa tu. Nataka tu tuimbie tu kipisi.
Ningelipenda tu nitambue nyimbo yangu ya volume 1 mahali Mungu alianza na mimi.
Naam. Amen.
Wacha hizi zingine sasa. Ni hiyo Bulldozer.
Amina.
Ndio volume 1 ndio nilianza nao ikiwa hapa Mombasa.
Ehe. Ehe. Mhm.
Tulianza kama kwaya.
Mhm.
Tukiangalia walikuwa wengi, lakini sasa hivi tuko wachache kwa sababu ya maelewano ya watu, kusikia ni tofauti.
Mhm. Mm. Naam. Mm.
Yeah.
Hebu tuguse tu kidogo Bulldozer.
Umeteseka na shida nyingi, kuhangaika, kuangamia. Mpe Yesu Mwokozi wako, ataporomosha mambo iwe sawa.
Wow. Napenda vile unakuja ukimleta Yesu akiwa na nguvu, Yesu akiwa mshindi, Yesu akiwa ashindwi na jambo.
Ashindwi.
Ninapenda vile unamleta Yesu. Yaani Yesu anakuja kibuldoza katika nyimbo zako.
Amen. Kibuldoza. Amen.
Maana sasa inafanya wakati mwingine tunakosa kumsifu Yesu Pale anapostahili. Tunaimba mpaka inafika mahali injili inakosa nguvu kwa sababu hatumpi Yesu ile nguvu anastahili kuonekana nayo na utukufu.
Ni kweli. Utukufu. Ni kweli.
Na nimependa sana utunzi wako.
Ni hiyo.
Ehe, yes.
Sasa katika hiyo album kuna mahali niliimba, yani hali ambayo nilipitia wakati ule nyumbani, kama sio wewe Jehova, iko kwa volume 1, ningeangamia.
Naam. Aha. Aha. Wow.
Amen.
Ni furaha sana kuwa na pamoja na wewe na tumefurahi sana mpenzi mtazamaji, mahali ulipo, hakikisha tu unaenda kwa YouTube channel, una make sure una subscribe kwa nyimbo za mama yetu Alice Oruko. Alafu pia ziko nasikiza code pia hapo hapo utazipata, uweze kuweka kama ringtone. Ili mtu akipiga asikie unamsifu Mungu, asikie unamwabudu Mungu, na itakuwa ya kupendeza sana. Sofa mam, kando na uimbaji, mzee ako vipi? Ako supportive katika kazi ambayo mnayofanya?
Hata mahali tumefika ni yeye.
Ama kuna mahali pengine anakuambia ah, hapana mama, hapo tulia, wacha niende.
Hapana. Mahali tumefika, Mungu amemtumia kama chombo, kiongozi wa kila jambo.
Yes.
Naweza sema kila kitu ambacho tumefanya kwa uimbaji ni yeye. Namshukuru, amesimama tokea mwanzo hadi leo.
Amesimama na ninyi, amewasupport vya kutosha ya.
Maana sisi hatukujua kila kitu, hata venye unaweza waweza enda Raia TV hatukujua hayo yote, venye unaweza toa hata CD sisi hatukujua.
Naam.
Yeye akapenya hizo zote akajua mali zinatengenezwa, vile unafuatilia, ndio anatembea nasi tukajua.
Okay, amen.
Mali tumefika imemgharimu, Mungu amemtumia.
Ni Ebeneza.
Ebeneza.
Mama, unajiona ukiwa wapi baada ya miaka 5? Unajiona ukiwa wapi baada ya miaka 5?
Baada ya miaka 5 siwezi sema kwa sasa, lakini najua kile Mungu amenipangia ni mazuri. Haizi niondoa kwa nyumba ya nyasi ambayo imezibwa na manguo, na huko mbele aniache tena huko.
Hapo ndo ulitoka. Kwa nyumba ya nyasi inazibwa na nguo. Wow. Wow. Aki Mungu si wa ajabu.
Mungu ni ajabu.
Kuna mtu alikuwa anapita situation kama hiyo yako, kwa kweli maybe yako hapo yeye sasa hii bado. Na unaweza mwambia nini? Ama ni formula gani ninyi mlitumia mkatoka hapo?
Mimi naweza mwambia
Yeye pia na apate hiyo formula aweze kuitumia.
hakuna formula, ni kumwamini tu Mungu. Kwa wakati wa Mungu anakuondoa tu matopeni, katikati ya watu anapenya na wewe.
Naam.
Maana saa hii hata naweza sema wenye walikuwa wametudharau, saa hii pengine anaweza ona hiyo familia kuna watu ambaye wanahesabika kama watu. Sasa hata kama wewe pia uko na unapitia mapito aina hiyo, amini tu siku moja Mungu atakutoa.
Nilikuwa nataka kuongea hivyo, ukiangalia hiyo kamera vizuri na umshauri vizuri, maana najua nakufuatilia makini sana. Tafadhali hebu rudia hayo maneno kidogo ukiangalia hiyo kamera.
Haya,
Naam.
naweza sema hivi kwa wale ambao wanapitia changamoto kama hiyo yangu, pengine wengine wamepitia zaidi ya yangu na hawajafika mahali, hawaamini tu Mungu kwa wakati wake atawapitisha, wataonekana na watajulikana na kile kitu Mungu amewawekea. Mungu hawezi peana Mungu kama aliahidi ni yako, hata kama ni miaka mingapi, itaonekana, itajulikana, haitajulikana ndani ya mtu mwingine ambaye anajulikana, maana Mungu alimwekea. Pia mimi sikujua nilipokuwa napitia mapito kama hayo. Hata ukiangalia hizo nyimbo za kama sio wewe Jehova, unaona hizo nyumba zimewekwa hapo, huko ndio nilitoka. Najua wengine wako hapo, waamini tu Mungu, wakiwa kwa nyumba zao, wakiwa kwa wazazi, Mungu atapenya pamoja nao. So long as tu wa Kristo ambao wanajua tu Mungu yuko. Kama una njaa, una shida, Mungu yuko ambaye anatoa mtetezi. Kwa wakati wake atakapofika anatenda ya kushangaza mwanadamu.
Amen.
Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno mazuri sana, mahusia mzuri sana kutoka kwa mama yetu Alice Oruko, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na mama yake Shekaina Oruko, msanii ambao tumekuwa naye majuma kadhaa iliyopita hapa Raia TV.
Yeah.
Wamekuwa ni watu wa baraka sana, pamoja na mtumishi Reverend Silas. Wamekuwa baraka sana hapa Raia TV, na wanazidi kutubariki na tunawapenda sana. Mama, tumefurahi sana kuwa pamoja na wewe siku ya leo.
Amen. Yes.
Tutaendelea kuwainua, tutaendelea kuwasukuma pale tutaweza kwa kupromote nyimbo. Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyosema, hakikisha pia umeenda kwa YouTube na umesubscribe na una like na una comment na una share. Unaweza pata ujumbe mzuri ambao unaona unaweza kufaa jirani, msambazie tu kwa roho safi. Hivyo ndio njia tunaweza kufanya kuweza kuinua na kupanua ufalme wa Mungu kupitia huduma mbalimbali ambazo ameweka ndani yetu. Sina la ziada hapo mpenzi mtazamaji, ila ni nafasi yangu tu ningependa kumwachia mama aweze kutuaga na wimbo mzuri Kafupi tu kwa kutuaga ili tupate kukamilisha Sebule la Shangwe ya siku ya leo.
Amen.
Karibu sana mama.
Nyimbo yangu ambaye nitawacha nayo ndio hiyo, Kama Sio Wewe Jehova. Kama sio wewe Jehova, mimi ningeangamia. Maisha yalikuwa magumu, tukitengwa na jamii yote. Haleluya, haleluya, wewe hosana. Rafiki mwema ni Jehova, alinitoa kwa matope, kanivisha nguo mpya.
Amen, amen. Sasa turudi pande hiyo nyingine na Mungu azidi kuwabariki sana.
Amen.
Asante, tunashukuru sana mama.
Amen.
Karibu.
Barikiwe sana.
Amina.